Za Krismasi na mwaka mpya zikiwadia, shirika la kijamii la Jomvu Community Foundation limeandaa matembezi ili kukumbuka watu walioaga dunia kupitia ajali za barabarani katika eneo la Jomvu. Mwenyekiti wa shirika hilo Andrew Mwasi amesema matembezi hayo lengo kuu ni kuhamasisha wakaazi kuhusu usalama barabarani, huku wakilenga kuandaa matembezi mengine mwakani.
La msingi ni kwamba hii sio shughuli ya Jomvu Community Foundation, ni shughuli ya jamii ya Jomvu. Foundation ya Jomvu imefanya leadership na kuleta our stakeholders pamoja. This is the first edition. Tutaenda second edition next year. Tutaendelea na elimu ya mambo ya barabarani kila mwaka mpaka tuone elimu hii imewaingia wananchi wote wa Jomvu.
Kwa upande wake, mbunge wa eneo hilo Badi Twalib, ambaye alimpoteza mlinzi wake binafsi Charles Odera takriban miezi 2 iliyopita kutokana na ajali barabarani katika eneo la Bangladesh, ametoa wito kwa wananchi kutumia vivuko vya miguu vilivyoko badala ya kuvuka barabara sehemu hatari.
Nataka kuwaambia watu wangu haswa wa Bangladesh, hii footbridge ambayo imewekwa waifanyie kazi, na kama msichana alivyozungumza hapa mdogo sana, alisema lazima waige mfano. Kwa hivyo wazazi, vijana, hii footbridge mumewekewa ili tuweze kuitumia, isiweze kutuletea shida. Kwa hivyo nachukua fursa hii kuwahimiza watu wangu wahakikishe hii footbridge, consultant alifanya kazi akaona ni muhimu iwekwe hapa. Kwa hivyo watumie katika kuvukia kwenda na kurudi, kuingia hapa mitaani, kama alivyosema County Traffic Commander kuwa barabara nzuri isiwe ni sababu ya kumaliza watu wetu hadi kifo.
Badi ambaye aliongoza uwashaji wa mishumaa kwa kuwakumbuka walioaga dunia kutokana na ajali za barabarani, aidha amedokeza kuwa msimu huu wa sikukuu kutashuhudiwa shughuli nyingi katika kaunti ya Mombasa kutokana na michezo ya wabunge wa Afrika Mashariki ambayo itaandaliwa mwezi huu wa Disemba, hivyo kuwataka wananchi kuwa makini zaidi wanapovuka barabara.
Yafundishwe hata kwa maskuli, hata kwa mikutano, watu wakiongea, especially kwa wakati huu wa Christmas ambao unakuja. Leo nataka kusema kitu kimoja nikiwa member of parliament, ni kwa kuwa ikiwa kutakuwa na mwaka ambao utakuwa very busy, mwisho wa mwaka very busy, ni mwaka huu hapa Mombasa, kwa sababu tukiangalia East African Games zinakuja hapa. Kwa hivyo parliamentarians wote wa Kenya watakuwa kwa hapa, wa Uganda wote watakuwa kwa hapa, wa Rwanda wote wako hapa, wa Kongo wote wako hapa, wa Burundi wote wako hapa. Kwa hivyo kutakuwa na series of activities katika huu wakati. Lazima tudumishe amani, lazima tudumishe kuona kuwa safety tumeipatia utmost importance kwa watu wetu.
Kwa upande wake, afisa mtekelezaji wa masuala ya trafiki kaunti ya Mombasa Evans Muse ametoa wito kwa watumizi wa barabara ikiwemo madereva wa matatu, tukutuku na bodaboda, hata watembeaji miguu kuzingatia sheria za barabara.
Lakini ni namba kubwa sana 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 wana bodaboda kwa kutofuata sheria. Wana bodaboda ndio tunapoteza mingi, na hizi bodaboda kumbuka zilianza mwaka nyuma huko 2003 na mukasikia ya kwamba hospitali zetu ziliweka ward, zikatenga ward ya bodaboda. Yaani angalia hapa Mombasa tukutuku ni mingi, tukutuku zikiwa mingi inamaanisha ya kwamba barabara naye pia barabara zinakuwa kidogo, zimekuwa mingi kiasi ya kwamba mpaka barabara zimekuwa kidogo. Ningependa pia tukutuku wakati wanatembea kwa barabara watumie ile lane ile anafuata, wasiwe wanazunguka barabara yote inakuwa kama ni hizi, na wapendukie mahali inatakikana. Kama ni roundabout, tumia roundabout vizuri, wasiwe wanaweka U-turn kwa barabara, sababu akimake U-turn abruptly ile gari inatoka nyuma inaweza gonga yeye.
Ali Vincent, Benvin TV.